Na timu ya KM. Nikumbushe kwamba hiki ni kipindi cha Home Ground. Pata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha wa timu hiyo na tutapata yale ambayo maandalizi yao pamoja na changamoto zao kimjumla. Naam kocha, karibu.
Asante. Kwanza nashukuru sana. Sisi tuko tayari kuianzisha ligi. Nikisema tuko tayari kuianzisha ligi, yani tuko tayari kucheza ngao na tumejiandaa kucheza. Matarajio tunacheza na timu ambayo tunajuana, timu ngumu, timu ya mafunzo tunaheshimu, kwa sababu lazima unapocheza yote lazima muheshimu. Tunaiheshimu, ni timu kubwa kwa hivi sasa kwa Zanzibar, na karibuni tu imetoka kushiriki mashindano ya ligi ya kombe la washindi, na sisi tumeshiriki, lakini tunajua tunakuja kushindana na timu ngumu, lakini matarajio ni kupata ngao kuichukua sisi, matarajio.
Tukigeukia kwa upande mwingine wa ligi kuu Zanzibar inakwenda kuanza rasmi na mnaonekana kwamba KM ndio mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Je, labda kwa upande wa ligi kuu maandalizi yapoje kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja?
Kwa upande wa ligi kuu ya Zanzibar tunajua kwamba mara hii ligi itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu ligi iliyokuwa ina wadhamini inakuwa na ushindani. Sasa kwa mara ya kwanza ligi hii ya Zanzibar iko katika promo na ina wadhamini na inaonyesha kwamba itakuwa ngumu. Lakini matarajio vile vile kwa timu sisi, timu yetu ya KMKM, maandalizi yetu na kila kitu chetu ni kwenda kuchukua tena ubingwa wa Zanzibar, kwa sababu katika kumbukumbu zetu kwa mara nyingi sana kama inaanzishwa ligi kama hivi, wakija wadhamini kwa mara ya kwanza, mara nyingi tunakuwa sisi ndio mabingwa wa Zanzibar. Na mara hii tunatarajia sana kwa tufanye kazi ili tuchukue vile vile ubingwa wa Zanzibar ubaki.
Kwa upande wa msimu ambao umepita kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, labda mzikabili vipi ndani ya msimu huu ambao tuko nao ambao una wadhamini wengi ama kuna wadhamini ambao wameweza kujitokeza?
Kwa sababu mpira ni pesa, wakati pesa na tutapewa pesa, nafikiri mpira utakuwa changamoto kidogo zitaanza kukimbia na watu wataona ubora wa ligi ya Zanzibar kutoka hivi sasa.
Kuna changamoto kubwa ambayo ya kutohudhuria mashabiki viwanjani kwa kiwanja ama mashabiki kushindana. KM ni timu kikosi niseme hivyo, maaskari wengi ambao wanaweza kujitokeza katika kiwanja. Labda kwa upande wa msimu huu mmewakabili vipi au askari ambao ama askari wa KM kuweza kujitokeza kiwanjani ili kuweza kumsupport Mheshimiwa Rais wa Zanzibar?
Kwa sababu ligi si wapenzi wa KMKM, si maskari tu, mpaka raia, na nina uhakika mara hii kwa sababu ligi ilivyokuwa ina, kama nilivyosema mapema kwamba ligi yoyote itakokuwa bora ni ile yenye wa nani hawa wadhamini, na tayari hivi sasa ligi ya Zanzibar itakuwa bora na washabiki wataingia katika uwanja, kwa sababu washabiki wanafanya kitu bora. Na ubora wetu ni kwamba wakati ligi imeanzishwa na wadhamini, wapo katika ligi, tuna uhakika kwamba ligi mara hii washabiki wataingia viwanjani na watakwenda kusherehekea timu zao.
Umezungumzia kwamba ligi itakuwa bora na mashabiki wanapenda kitu bora, labda kwa upande wa kama KM, labda mipango itakuwa bora ufalme wake wa ligi kuu Zanzibar.
Sisi kama ni kikosi kimejiandaa na kuisupport timu yao. Kama mkuu wetu Komodo Hassan Msingiri yuko tayari kwa kila hali kuisupport timu ya KMKM, na kila wakati anapiga kelele, na kila wakati tunachokitaka kusema kweli anakihudumia yeye, anakifanya yeye, na tayari yuko tayari kwa kuendeleza uchampion wetu kwa kutekeleza hii yote, wadhamini na yeye pamoja kushirikiana atafanya kazi nzuri KMKM kwa champion.
Na tukirudi kwa upande wa wachezaji, tumeona kuna usajili mpya ambao ZFF ameweza kutumia, labda kwa upande wenu mmesajili wachezaji wangapi na kwa namna gani?
Mpaka sasa timu ya KMKM, kwa sababu tukiangalia kiupande wa wachezaji bado tuko bora na wachezaji bora tunao sisi. Kwa upande wa usajili mara hii katika ingizo jipya tumeingiza mtu mmoja tu ambaye ni striker au ni midfielder anayetokea pembeni, Ndiye tuliyemuingiza katika ingizo letu na ndiye atakayekuwa anacheza katika ligi ya Zanzibar, ndiye huyo tu tuliyemuingiza katika mapungufu yetu sisi.
Na kwa upande, tukibakia hapo hapo kwa upande wa wachezaji, unajua mmetoka katika mashindano makubwa na vile vile kuna changamoto ya kupata majeraha. Kwa upande wa KM tukiiangaza, kuna majeraha mangapi?
Wako wachezaji kama wawili watatu kweli wanasumbuliwa na majeraha, lakini nimeona leo katika kama mliokuja leo mchezaji tayari mmoja ameshaanza mazoezi mepesi na yule mwingine ameshaanza mepesi vile vile. Sasa tuko tayari kusema kweli, hata siku ikifika ligi, siku itakofika, nategemea wachezaji wote watakuwa wako sawa.
Ikitokezea kwamba wachezaji ambao kama wawili watatu ambao unawategemea halafu wanapata majeraha, tuone tokezee katika zoezi, labda kitaiathiri timu?
Kutokana na ubora wa timu ya KMKM, kutokana na ubora wa timu ya KMKM watatu bado tutakuwa bado tuko best, hakuna tatizo lolote kusema kweli.
Wito wako kwa wapenzi na wadau wa soka kuelekea ligi Ngao ya Jamii pamoja na ligi kuu?
Mimi wito wangu kwa upande wa wapenzi wa soka ni kwamba wahudhurie viwanjani, wajatizame raha ya ligi ya Zanzibar mara hii, kwa sababu kila mmoja akajipanga kwenda kutekeleza raha iliyopo, na kusema kweli hawatojikera, watafurahi kama watu wanavyofurahi, na wao Wazanzibari mara hii watafurahi wote, kwa sababu ligi itakuwa bora na itakuwa mzuri kutokana na wadhamini waliofika katika kuisupport ligi yetu ya Zanzibar.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Nyanga Online TV, tumepata nafasi ya kuweza kuzunguka katika home ground yetu kama ambavyo nimekutambulisha awali, na leo hii tupo katika kiwanja cha mazoezi ambacho KM wanafanyia mazoezi. Tumepata nafasi ya kuweza kumzungumza naye kocha machache kwa yale kuelekea ligi kuu ya soka Zanzibar pamoja na Ngao ya Jamii, hivyo kuweza kujitokeza kwa wingi ndani ya kushuhudia ngao hiyo ya jamii Oktoba 23 na ligi kuu ujumla. Shadia Isihaka, Nyanga Online TV,